Wow, habari zenu watazamaji wenzangu. Mimi ni rafiki yenu Stano wa Kigooco Original, Evangelist Stano, ni mwimbaji na pia mhubiri anayehubiri neno la Mungu akiwa ameokoka. Kuna mambo mbili ama tatu ningetaka kuielezea, nilijaribu kuifanya katika channel yangu ya TikTok na kulingana venye niliona hata ilikataa kuuploadiwa, na nikasema ni vizuri nikuje nikujulishe, na that's why nikachukua hii time. The reason why nakuambia ama nataka kukuelimisha kidogo ni kwa sababu ya mambo ambayo inaendelea kufanyika katika nchi yetu na mambo ambayo inaendelea kufanyika katika maisha yetu kama Wakristo. Na ni vizuri tuelewe kwamba nyakati ambazo tuko ni nyakati ambazo ni za mwisho na tumeshaanza kuona dalili za nyakati za mwisho. Na moja wapo ni Matthew 17:21 ambayo ningetaka kusomea vile inasema. Matthew 17:21. Ukitaka vizuri unaweza anza 14, Matthew 17:14 ukuje ndio ujue kenye kilikuwa kimeendelea. Lakini Matthew 17:21 inasema kwamba pepo wa namna hii hawezi kuondolewa ila kwa sala na kufunga. Ukitazama hiyo katika Biblia yako utapata kwamba Biblia mingi hazina ile verse, hazina ile aya. The reason why hii ni aya ambayo iko so powerful, mambo ya kufunga na kuomba iko that so powerful. Kwa sababu ukiangalia hapa ni Yesu anasema kwamba demons za aina hiyo haziwezi toka ila kwa kufunga na kuomba. Biblia zingine zinaondolewa kufunga, zinawekwa tu kuomba. Ukiangalia kuna mambo ambayo inajaribu kuondolewa ili wewe ambao unasikiliza neno hili, ili wewe ambao unasoma neno hili usiweze kulisika vizuri, na hii siyo mapenzi ya Mungu. Tukumbuke Revelation imeelezea vizuri, tusiondoe aya moja, hata leta moja tusiondoe katika Biblia. Na ukiangalia, nataka kuambia kama sasa nimeshika simu yangu na katika Biblia ambazo tunasoma siku hizi kuna kama Amplified Bible. Amplified Bible utapata kwamba inaelezea mambo yale about prayers and fasting. Ukienda King James Version pia inaelezea. Ukikuja Message Bible, Message Bible inaongea something different with na chapter ambazo ni zingine za Biblia ambazo tunasoma. Ukikuja NIV unapata kwamba haina ile aya. Kwa hivyo kama unatumia Biblia ya NIV unapata kwamba haina ile aya Matthew 17:21. Unaenda NLT. NLT pia nayo haina. Unakuja NKJ, New King James Version hiyo pia hiyo iko nayo. Kwa hivyo ukiangalia juzi nimedownload Biblia ingine nikapata kwamba haina Matthew. Una download Biblia yote venye inakujanga ikiwa inafaa kukuja na kutoka Genesis mpaka Revelation. Lakini unapata kwamba unagundua kwamba haina kama Matthew. Hiyo iko katika simu yangu. Kama ningekuwa na time ningekuonyesha. Hii inakuonyesha nini mpendwa? Inakuonyesha kwamba ni wakati ambao tunakaa nyakati za mwisho, tunafaa kununua Biblia hard copy tukae nazo, kwa sababu mahali ambapo tunaelekezwa na hii system ni mzuri na saa zingine ni mbaya. The reason why the other generation ambazo zitakuja like 20 years to come watakuwa wanatumia hizi simu, hizi hard copies zitakuwa zimeisha. That's why nimeshika yangu, ni kwa sababu watu hatakuwa wanazinunua. Na kwa hivyo mpendwa, kama huna hard copy ni vizuri ununue hard copy ya Biblia yako, na kama rafiki yako pia hana, uende umbaie. Na pia nahimiza wapendwa wenzetu hivi, wapendwa wa Kristo ambao wenzangu, kindly, watu wanapookoka tuwabaia Biblia. Tunakumbuka waliotuletea hii Injili walikuwa wanakuja na tule tu Biblia tudogo na wanapatia watu. Na sisi pia sasa tunapaswa kununua Biblia hata makanisani mwetu, tupee wapendwa wenzetu ambao wanakuja kuokoka, the new believers, tunawapatia Biblia na wanaweza kusoma. The reason why tusiponunua hard copies, kampuni ambazo zina print Biblia zitakuja siku moja kufunga na itakuwa so hard kupata Biblia. Biblia ambayo natumia hapa iko na Kiswahili na Kiingereza at the same time. Hii Biblia sasa nilikuwa naijaribu kuitafuta hapa Nairobi, nikapata kwamba haipatikani, inapatikana Tanzania. Hii inakuonyesha nini? Printers wanaendelea kuondokea biashara ya print Biblia. Na kwa hivyo inatuonyesha kwamba 30 years to come inawezekana hakutakuwa na Biblia. Na kama utaipata utakuwa unaipata na bei ya juu sana, na zenye zitapatikana zitakuwa so much edited. Nikimalizia kwa sababu sikuwa nataka nikae hapa sana. Juzi ama saa hii ukiingia katika Chrome yako usearch, utapata kwamba kuna mambo mingi sana ambayo inaendelea, na inapoendelea utapata kwamba kuna watu kama hawa tunawajua wanajiita LGBTQ na wametoa Biblia yao wanaita KJV Rainbow Study Bible, na pia ama wanaita the Queen James Bible. Imagine mwanaume anaitwa Queen James Bible, na hii sio mapenzi ya Mungu. Tukienda hapo ama Gay Bible. Hii inakuonyesha kwamba tunapoendelea pia utawapata katika Play Store wakiwa na Biblia yao. Kwa hivyo na sisi Wakristo nimekuja tu kukuhimiza hapa, nunua Biblia yako hard copy kama hii, kuwa nayo hata nyumbani, enda nayo kanisani, enda uisome. Hata kama utakuwa unasoma ya simu, kindly kuwa na hard copy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana.
Tangu utakapoonana siku nyingine nitakuja nielezee more things ambazo zinaendelea kufanyika na tujue kwamba tuko nyakati za mwisho. Ukiona watu kama hawa wanainuka, watu kama LGBTQ, Yesu akasema kwamba manabii wengi uongo watakuja, mambo ya kuona ile ilikuwa Sodom na Gomora itafanyika. Kwa hivyo ni nyakati ambazo tunafaa kusimama sana na tukua tayari tukijua kwamba nyakati ambazo tunaishi ni nyakati ambazo ni za mwisho na tunafaa kuwa tumejipanga. Hatutazuilia unabii kutimia, unabii lazima utatimizwa tukiuona, lakini sisi tusitimize unabii kwa njia mbaya. Kwa hivyo mbarikiwe sana tangu utakapoonana siku nyingine. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel account yangu na ubarikiwe sana. Barikiwa sana we mpenzi mtazamaji, na ushare, comment na like, na utabarikiwa sana na Mungu. Tuko pamoja sana. Barikiwa sana.